Afisa mtendaji wa kata ya Bulamata Justin Erasto amebainisha changamoto hiyo kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi kupitia CCM Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, ambaye ni mdau mkubwa wa elimu aliyeshiriki kuanza kwa ujenzi kwa kusogeza tofali na kuwachangia simenti mifuko 150 na bando 10 za bati kuunga jitihada za wananchi wa kata hiyo.
Tunao wanafunzi ambao tayari wameshaanza kusoma katika shule hii, japokuwa bado tuna changamoto kubwa hususani kwenye vyoo, lakini pia tuna changamoto pia walimu hawatoshi. Kwa sasa tuna walimu 6, lakini pia hatuna mwalimu wa Kiingereza, tuna mwalimu wa biolojia, mwalimu mmoja tunaye wa physics anajitolea. Wanafunzi tulionao ni wako 50, wako 60 na wako 68.
Boniface Gweche ni mkazi wa Mishamo ambaye anaeleza kufurahia kukamilika kwa mradi wa shule ya sekondari Bulamata na kuwezesha watoto wao kusomea karibu, tofauti na hapo awali walipolazimika kwenda tarafa ya Mwese na tarafa ya Karema.
Mimi nimefurahi sana kuja kwa sekondari hapa kata ya Bulamata, na vijana wetu ni vizuri sana kuja kusomea hapa kwenye hii sekondari, na ndio maendeleo na changamoto katika elimu. Awali walikuwa nasomea Ifumbula namba 2. Awali umeepusha, maana umbali ni kilomita nyingi tu kufikia Ifumbula. Kama mwanafunzi akitoka hapa kwenda Ifumbula ni mbali sana, lakini kwa vile ameleta sekondari hapa imepunguza umbali na ni manufaa kwa vijana wetu wa hapa karibu.
Kwa upande wake Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum, akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara kata ya Bulamata, ameahidi kupeleka changamoto hiyo ya uhaba wa walimu shuleni hapo mahali panapohusika, huku diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Nikas Nibengo akibainisha baadhi ya changamoto zilizopo katika shule hiyo.
Kelele sehemu husika ili tuweze kuletewa mwalimu wa English pamoja na mwalimu wa biolojia. Ninaomba niwaombe sana wananchi wa Bulamata tushikamane kwenye maendeleo. Ndio maana kuta serikali yetu ya awamu ya 5 inafanya kazi kubwa sana. Endelea sisi wabunge wenu kwa umoja wetu kupigania kila kijiji kiweze kupata umeme wa REA. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Darasa 4 yanahitajika kujengwa. Pili, maabara kama unavyoona kuna bomba la maabara ya biolojia na fizikia, bado tunahitaji bomba la maabara ya kemia na jiografia. Tatu, tunahitaji kujenga jengo la utawala. Nne, choo cha walimu na kumalizia vyoo vya wasichana, lakini nyumba 2, kila nyumba ibebe walimu 6.
Toka mkoani Katavi, naitwa Ezron Mahanga.